Naam, habari za leo mpenzi msikilizaji ama mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki mzuri kabisa ama kipindi safi kabisa kwa jamii. Wengi wafuatiliaji wa kipindi hiki, napenda kuwafahamisha kuwa hiki ndio kipindi namba 2 kutoka katika darasa namba 1 ambalo tulizungumzia kuhusu PixeIlab. Leo hii takuja kuangalia design tofauti tofauti ambazo zinaweza zikafanywa na PixeIlab kwa ajili ya kumotivate ama za kukutia wewe hamasa uweze kusawishika na kipindi hiki cha PixeIlab, jinsi gani unaweza kuitumia PixeIlab ndani ya simu yako ya mkononi ya smartphone, na jinsi gani unaweza kutumia hiyo PixeIlab kufanya designing kwa kutumia simu yako ya smartphone na kufanya mambo kadha wa kadha katika simu yako mwenyewe ya mkononi ambayo aina ya smartphone. Leo hii tutakwenda kuangalia baadhi ama ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikadesigniwa na PixeIlab ndani ya smartphone. Ukiwa umetulia wewe mwenyewe, ukiwa upo nyumbani au upo ofisini, unaweza ukatulia na ukavifanya vitu hivyo hapo. Kwa hiyo tutaenda kuangalia jinsi gani PixeIlab inavyofanya matukio ama inavyofanya effect, inavyofanya designing za vitu mbalimbali kabisa, kama vile itakavyokuja kuonesha kama tunavyoona hapa. Kitu namba 1 tunaweza kuangalia jinsi gani logo ambayo imeweza kutengenezwa na PixeIlab ndani ya smartphone, jinsi inavyokuwa smart, inavyokuwa mzuri na inaweza kukufanya uweze kutengeneza kitu kingine chochote kabisa. Pia kama unaweza kuwa mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki, utaweza ukajikuta upo katika hali ambayo inakufanya wewe uweze kuipenda PixeIlab na utahakikisha unafuatilia kipindi hiki hapa kwa kuwa mfuatiliaji wa vitendo. Leo tutakuja kuona picha nyingine ama lebo nyingine ambayo imedesigniwa na PixeIlab ndani ya smartphone. Kama hivyo unavyoiona, hiyo ni maajabu, hayo ni maajabu ya PixeIlab. Na kipindi kijacho basi tutakuja kuangalia video ambayo itakuwa imeeleza ama inakufundisha, inakuelekeza jinsi gani ya kutumia PixeIlab kwa hatua ya kwanza kwa wewe ambaye bado hujawahi kuitumia na yule ambaye beginner katika PixeIlab. Kabla hujamaliza kunifuatilia katika kipindi hiki, basi uweze kunisubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuangalia video yoyote ambayo itakuwa inatoka kwa muda huo ama kwa siku hiyo. Na kila baada ya wiki itakuwa tunatoa mazoezi kwa wale ambao wafuatiliaji wa vipindi hivi na chaneli hii. Asanteni sana.